Hapa niko na wenyekiti wa kamati zangu za elimu za nyanjani. Lakini leo najua wamekuja wenyekiti wa kila sublocation, alafu ukakuja Waberuga hapa, nafikiri ndio wamekuja kamati zote. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, in my constituency na kufuatilia mambo yangu ya elimu, kila sublocation iko na kamati, ambapo hiyo kamati ndio inanifuatilia kwa karibu, wale watoto tunawalipia karo, wanaishi vipi, wana behave vipi, discipline ikipotea wananiambia, tunatoa kwa mradi. Lakini la ajabu ni kwamba hawajai niletea jina ya kutoa kwa mradi. Sasa sijui wanawapendelea watoto ama vipi, ama watoto ndio wazuri. Watoto ndio wazuri wote, wakija wananiambia watoto discipline iko sawa. So nataka kuwashukuru wanafunzi ambao tumekuwa tukiwasupport, tukiwalipia full scholarship, kwamba nidhamu yenu, hizi kamati zimeniambia mko sawa. Alafu kuna ka group moja hapa ya wazee hapa Werugha, tuko na group inaitwa WWW. Na hii si World Wide Web, hapana. Unajua wale vijana wa kompyuta wa siku hizo majenzi wanajua WWW ni World Wide Web. Sasa lakini hapa Werugha tuko na WW yetu ambayo inaongozwa na aliyekuwa councillor na chairman wa county council miaka hizo, Abo Benson Mwabuganga. Abo, simama. Tumpigie makofi huyo Abo. Na wale wazee wote wa WWW simameni, wale ambao mmekuja leo. Tupigie makofi hao wazee wa busara, wazee wa hekima. Leo waliniambia kwamba, niliwaambia kama wataweza wafike. Na mimi nafurahi kuwaona, na kama kuna microphone nyingine ingekuwa imefika pale, mmoja wao tu aseme jambo, salamu tu, manake hawa wazee ni wazee tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Huyo jamaa alikuwa councillor for 30 years, ndio babo? Alikuwa councillor for 30 years. Anachaguliwa kila akisimama anachaguliwa hapa Werugha. So mmoja wao aseme jambo moja tu, alafu roho zetu zitapona. Patia spokesman wao. Abo Mugo. Roho wapi?
Mwenyekiti, mbunge Mheshimiwa Wundanyi Taita na principals wote ambao wametutembelea, maana mimi natoka hapa, na walimu kwa ujumla, na kina baba na kina mama na vijana wetu wa jinsi, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nashukuru umenipatia nafasi niongee. Nataka kusema hivi. Mwalimu mmoja amesema vile ningesema, hatupaki mafuta kwa mgongo wa chupa. We are really from Mheshimiwa. We are there. Ukitaka anything from WW, wazee wanahusika. Thank you so much.
Asante sana. Makofi ya wazee. Chukueni nafasi. Hawa wazee tumefanya nao mambo mengi, hata kuna mambo yamekwama, lakini mengine yanaendelea kufanyika. Hawa mimi nawapenda kwa sababu palipo wazee hapaharibiki neno. Na wameona mambo mengi. Haya mambo ya mpaka inasumbua Taita Taveta. Abo Benson anajua haya mambo. Na wanajua makosa yako wapi, ni wapi tumelegea kama viongozi wa sasa. Hawa wazee wanajua hayo mambo. So sisi kama viongozi ambao tunachipuka ni vyema tufanye kazi na hawa. Sasa kuna waheshimiwa ma MCA. I didn't know kwamba mtakuja kwa wingi hivi. Na najua mheshimiwa wetu speaker pia aliniambia kwamba akimaliza mapema atafika hapa. Manake leo kwa nini tumeanza hii function saa 8? Ni kwa sababu kulikuwa na mazishi leo kila mahali. Kulikuwa na mazishi hapa karibu tu mheshimiwa, like about 2 kilometers from here kulikuwa na mazishi. Kule Wundanyi kuna mfanyikazi wa county assembly pia alikuwa anazikwa leo. Na tumekuwa huko asubuhi. Hasa hawa ma MCA wengi tulikuwa nao pale ndio sasa wamekuja, na wengine wameenda nyumbani kwa mazishi, wengine wamespika mwenyewe wamesema akimaliza mapema atakuwa hapa. So I truly want to thank you. Wanafunzi na wazazi, leo nataka tuongee mambo matatu. Kwa sababu hatuna muda mrefu sana. Najua kuna mambo mengi ya maendeleo ambayo tungeongea leo, huenda tusiyaongee yote. Lakini kawaida mnajua mikutano hizi nitaendelea kuzifanya ili tuendelee kuongea na kusemezana ni vipi tutabadilisha Wundanyi yetu. Lakini leo nataka sana tuhimize hili swala la elimu kwa watoto wetu, na tuone ni vipi basi tutashikana mkono. Tuone ni vipi tutasaidiana kama jamii moja ya watu wa Wundanyi. Tuone vipi tutabadilisha maisha, ni vipi hali ya maisha tutaiboresha, Ni vipi hali ya masomo itaenda juu? Ni vipi shule zetu tutazibadilisha? So hapo tutaongea kwa muda kidogo, ndio baadaye nimkaribishe mgeni wetu wa heshima ili aje naye aseme, alafu tumalize. So hatutakaa sana, niombe tu kwamba tutembee hivyo, na kwa sababu holi imejaa, kuna joto, tupunguze movements, alafu tunyamaze tu tusikie, ili tuende haraka tumalize kwa wakati wa sawa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kuna mambo mengi umenisaidia nikaleta hapa kwetu, na kuna mambo ya fikra ama ya tumebadilishana magesho kama kwa Kiswahili wewe. Mawazo, yes. Kiswahili cha kunda kuwa. Tumebadilishana si magesho, si ndio? Mawazo. Na tumekuwa tukijadiliana mambo mengi kuhusu ni vipi sisi kama viongozi ambao ni viongozi wachanga ama viongozi ambao wamechaguliwa tukiwa at this age tutakuwa tofauti na wale viongozi waliotutangulia. Na kati ya yale mambo mengi tumekuwa tukizungumza, mheshimiwa, mengi ya hayo yameleta afueni hata hapa constituency yangu. Katika ile orodha ya wabunge wanaofanya vyema, Mheshimiwa Ndindi Nyoro tuliingia naye bungeni 2017 mliponichagua mara ya kwanza. Na mwaka ile kipindi cha kwanza hatukuwa kamati moja. Lakini kipindi cha pili nilipochagua ndio tukakuwa kamati moja. Na mimi niwaambie tu historia kidogo. Yeye pia alisoma Kenyatta University kama mimi. Lakini yeye ni mdogo wangu kidogo. Mimi ni mkubwa wake kwa miaka. Sasa kwa hivyo katika njia zetu zilianza kucross from those days tukiwa university. Sasa alafu alifanya economics, pia mimi nilifanya economics. Alafu after hapo tukaendelea, anaendelea na masomo, anafanya degree yake ya tatu, mimi pia kwa sasa anafanya degree mbili at the same time. Na mimi nafanya degree yangu ya master's saa hii. Yaani masomo hayajaisha. Tunaendelea kuongeza elimu, elimu ili tunapofanya yale tunayofanya tuwe kwanza kielelezo kwa hawa watoto. Lakini la pili, seke bonya malagosa kama hatuna uhakika, hatujafanya research ya kutosha, hatujayaangazia kwa kina. Unajua mara nyingi unaweza fanya jambo kwa mshtuko, impulse. Useme tu nitalipia watoto fee, lakini hujapiga mahesabu ukaona mahesabu yanaingiana. Unaweza kuja ufanye jambo, utangazie wananchi jambo na likushinde. Kwani ni mradi ngapi tumeona zikianzishwa zikianguka? Mnazijua hapa undani na Taita Taveta kwa ujumla. But one thing I want to guarantee, na watu wangu wamenishika mkono sana, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hatuanzi kitu cha kubahatisha. Tulianza Simabukiva 2018, iko ama haiko mpaka sasa? Huu ni mwaka wa 8 tukiwa na Simabukiva. Tukaanza mti mtoto, iko ama hakuna? Wengine walidharau wakasema hapa Wundanyi mtoto akizaliwa tunaenda kupokea mtoto, ama kuwada, maana Kiswahili cha baada kushika mtoto. You know? Sasa hapa kila mtoto anayezaliwa tunampandia miti 5 kwao. From 2019 to date hakuna mwaka hatujapanda miti. Sasa tuko na hesabu ya watoto wamepandiwa miti. Sasa hii tunangoja mvua inyeshe tena. Hii mvua imeanza ya kwari hii ya winter. Ikianza hii tunakuja kwa wale hatujawapandia miti, tunakuja manyumbani zenu kupanda miti. Tukaanzisha Boresha Matokeo Award. Mnakumbuka? Shule ikifanya vyema tunaibosa milioni 5 ya second. Tunaipatia milioni 5. Ya primary tunaipatia milioni 3. Kwa hivyo miradi tukianzisha hapa, we are confident kwamba ni miradi ambazo tumeziangazia kwa undani. Hata leo Mheshimiwa Ndindi Nyoro amekuja kuzindua mradi mwingine ambao tunauzindua leo, ndio kwa sababu hawa vijana wameng'ara namna hii. Hebu vijana ambao wamevaa uniform wasimame. Wale vijana wamevaa uniform wasimame. Wamevaa t-shirts. Wanapendeza hawapendezi? Wagoka ndevegokie. Hebu geukeni hivi wazazi waone wale, face this side. Ndio wazazi wasome lebo. Wanasema soma lebo. Nani ako karibu asome lebo? Simabukiva na Wiri. Asante, mmesoma. Ketini. Yaani ile Simabukiva tumekuwa tukifanya, tunataka kuinawirisha. Tunataka Simabukiva inawiri. Simabukiva ikinawiri, lengo kubwa maisha ya watu wetu yanawiri. Maisha ya wazazi ambao wanajituma kila siku Kusomesha watoto wao yanawiri. Performance ya hawa watoto tunataka inawiri. Shule zetu tunataka zinawiri. Viongozi wenu wanawiri pia. Lakini zaidi ya hayo yote, kunawiri kunaletwa na kupunguza gharama ya maisha. Je, tutapunguza vipi gharama ya maisha kupitia Simakiba Nawiri? Hiyo ndio swali nafikiri wengi wanajiuliza. Unajua Simakiba, what we've been doing, Mheshimiwa mgeni wa heshima, hapa kila mwaka tulianza kuchukua watoto from homes that never took their children to secondary schools. Yaani wale watoto ambao kwao, sijui kama kwenu iko, lakini hapa kwetu miaka ya mbele, wakati nikiomba kura niliwaambia, watoto walikuwa wanamaliza class 8 wanaenda kufanya kazi za maid Mombasa na Voi na Nairobi. Wanamaliza class 8 wanaenda kufanya kazi ya kulisha, si uchungaji hii ya pastor, kuchunga ng'ombe. Alafu ilikuwa kuna familia hapa kwetu zilikuwa zinajulikana, yaani mtoto akiwa class 8 kabla afanye mtihani anakuja kuombwa. Yaani anabukiwa. Mtu anabukiwa, anaambiwa mami, auntie, shangazi, mriwa, wifi. Mtoto wako akimaliza class 8 namuomba tumpeleke kwa msichana wangu Mombasa aende kufanya kazi ya nyumbani. Ni kweli si kweli? Mimi 2017 nikiomba kura nikawaambia hakuna mtu atabuku mtoto wa class 8 tena. Na nikawaambia kama unataka kuandika maid, andika wa form 4. Maana yake wa 8 wa maisha. Siku hizi kuna mamaids wa class 8. Watoto wote sasa hivi ukitaka kuandika house girl, maid ni house girl, unaandika wa form 4. Na kama ni yule wa 8 ni wale walimaliza zamani kabla Mwashako akuwe mbunge. Lakini mimi nikiwa mbunge na mzeria, mkiona mtu ameenda maid na hajamaliza form 4 hata amefika form 2, form 3, mniambie to deal na hiyo familia. Hiyo tulimaliza. Kuna mambo tulikubaliana yameisha. Sasa saa hizi hata hivi viborori mnaona hapa vile watoto vijana wa kumangamanga madukani. Wacha niwaambie, mkiona kijana na mangamanga na ako 19, 20, 21, 22 years, huyo kijana atakana tupeleke jina kwa chief. Tuanze kuwapeleka college by force. Maana hata college tunawalipia. Ili wale ambao wana mangamanga viborori, wale wakubwa wakubwa wa 30, 35 years, 40, wakiendelea kuzeeka vifunywa ni mbeo, watatolewa na baridi. Ili barabara zetu zikuwe hazina vijana wa kumangamanga. Hao vijana tunawasomesha tukiwashika from class 8, tunasomesha form 1 mpaka form 4, yani tunalipia full fees, full scholarship. Ndio Simakiba ilianza hapo. Kwamba so far tumesomesha watoto 1040. 470 bado wako shule. That means 500 plus, 500 or 600 wamemaliza form 4. Na wengi wako college, wengine wameenda university, wengine wako college, wengine mwezi ujao tunawapeleka kwa hizi vyuo vyetu vya ufundi. Lakini round hii, baada ya kufanya hayo yote, bado mzazi anapitia changamoto ya kusomesha mtoto. Manake si wote wana qualify kuingia Simakiba. Ndio kwa sababu sasa tukafanyia research another program. Na nikajifunza kwa wenzangu, sana sana kwa huyu mwenzangu Ndindi Nyoro. Leo hii tunazindua mradi wa Simakiba Nawiri ili hawa wazazi ambao wanasomesha watoto na shida leo wakutane na Mungu wao. Leo wakutane na Mungu wao. Na leo hapa kuna watu watakutana na Mungu leo. Kwa kuja kwako Ndindi Nyoro, kwa huu mradi utatusaidia kuzindua, kuna watu wanakutana na Mungu leo. Mnaenda kumuona Mungu live. Wacha kumuona Ndindi Nyoro live. Mungu live. Nianze kwa kusema hivi. Najua wazazi wengi wananiuliza mambo ya basari. Na basari tumekuwa na changamoto, na ni vizuri Mheshimiwa MC ametaja vizuri, Mheshimiwa Mwandau. Ni kweli tangu Mwandau achukue nafasi ya uongozi nimepata afueni mwaka jana, mwaka juzi. Kuna wazazi huja kwangu wakaniambia, beko wazazi biko na wanasema ukweli. Mheshimiwa Mwashako, mimi naomba 5,000 kwako. Manake nimepata basari ya Mwandau 5,000. Sasa unaona nikikupatia 5 na Mwandau ametoa 5, si umesonga mahali. So kuna changamoto saizi na masuala ya basari. Na amesema sana sana ikiwezekana yakija bungeni tusaidie hiyo pesa iendelee kuendelea vile ilikuwa. We will support that. And I'm sure even Ndindi Nyoro will support that. Challenge ile iko. Unajua mambo yakiwa kotini ni tofauti na mambo yakiwa ndani ya bunge. So tuombe Mungu pengine koti baadaye, because watarudisha masuala haya kwa the political class.
So then we deal it with it politically. Badala ya ikue kwa baki ikienda kwa koti, koti inasema secondary schools na primary hazitakani zipatiwe pesa na governor ama na MCA. That is wana interpret sheria hivyo. But now these are things that will continue following up. Hatujui itaenda vipi, lakini I want to be sure to tell you hawa wazazi wanahitaji basari ya mbunge, wanahitaji basari ya MCA, wanahitaji basari ya women rep, wanahitaji basari ya kila mmoja. Lakini leo I have good news. Niliwaambia kwamba this time nitaongeza basari. Unakumbuka eh? Nilipiga hesabu, najua hakuna form 1 eh? So hiyo form 1 hakuna hii mwaka. Sasa kwa sababu form 1 haiko na nimefanya mambo ya benki ya mahesabu, si lazima sasa pesa ukipanga vizuri inaweza ongeza kitu. Sasa leo niko na good news ya wale watu mko na watoto boarding. Boarding leo tunapeana pesa kwa walimu. Na kabla nituzame natoa pesa, tayari wale watoto wa Simabukiba wale wako full scholarship, fee yao tumelipa ya mwaka mzima tayari. Tulilipa Januari. Hao walimu wako walikula hiyo pesa tayari. So ya Simabukiba tunalipanga Januari, mwaka ukianza shule ipate pesa, ilipe suppliers na mambo mengine. Boarders, wale watoto wako boarding leo tunapeana kwa walimu wenu kila mtoto 8,000 leo. Na si shule za Wundanyi tu, hata kama mtoto anasoma Voi, anasoma Matuga, anasoma Kisumu na ni mtoto wa kuzaliwa hapa Wundanyi, tunampatia pesa leo. Sasa tumegraduate cha 5000 tumeenda level ya juu ya juu. Lakini sasa good news kubwa za watoto wa day school. Na ndio maana yake tuko hapa. Simabukiba Nawiri. Huu mradi una vigezo kama vitano. Ama madhumuni ya huu mradi ni mambo matano. La kwanza, huu mradi wa Simabukiba Nawiri ni kupunguza gharama ya maisha kwa household ama kwa familia. Tunataka maisha, yani katika tumefanya research and maybe in my constituency, Mheshimiwa Ndindi, parents are spending ama families are spending 80% of their income kupeleka shule. 80% inaenda shule. Imagine mtu anapata 10,000, 8,000 inaenda shule. 2 ndio inabaki igaramie madawa, nguo, malazi, igaramie kila kitu iko kwa 2,000. Wengine mapato yao ni 5,000, kumaanisha 4,000 inaenda shule. Wabaki na 1,000, hii 1,000 ndio apange kila kitu yake ya maisha hapa. Ndio kwa sababu mama wengi hapa mara mwisho hawezi kumbuka alinunua dera lini. Hawezi kumbuka. Ama nasema story zangu. Dera tu dera, hawajui alinunua lini. Hata kitambaa cha chongo, wamuita nande mbefu nga vitambaa vya chongo kwa sababu ya maisha kashoka. Hii kitambaa ya kichwa, zamani ukitaka kujua mwokovu unaona kitambaa kwa kichwa. Lakini si eti siku hizi hawajaokoka. Ni maisha imekuwa ngumu, kitambaa kununua ni shida. Ama nasema uongo wachungaji? Sasa kuna wale wanapenda urembo kama dadangu hapa Dama Brown. Sasa nywele inabidi ikae kichwa miezi 3. Yaani ukifanya style haubadilishi. Kwa sababu pesa iko wapi? Imeenda shule. Sasa hata afadhali kina mama mko na merry go round, kina baba ndio stress zaidi. Mara ya mwisho ambao ulishuka ndani kupimisha trouser ni lini? Trouser. Sasa wazee, hata kina mama nyinyi kidogo mnatuchenganga. Kidogo nyinyi mnang'ara, mnatuacha sisi tunakaa vile tulivyo. Ama nako natebeki hapa. Ama at least mzee mmoja ananiambia mwada kulani bana. Watoto wanawanunulia nyinyi maleso, sisi hata hatukumbukwi. Sasa mzee ako na trouser moja. Hata wachungaji muombee wazee sana. Ndio maana yake wakuji kanisa. Hawana nguo ya kubadilisha. Wazee hoye. Sasa madhumuni ya Simabukiba Nawiri, la kwanza, tunataka tupunguze gharama ya maisha kwa familia. Tunapunguza vipi gharama ya maisha? Juzi nikiwa Mgange, nilikuwa Mgange kwa mkutano on Tuesday. Mama mmoja akaniambia hiyo Monday yake alikuwa anatoka kwa nyumba, aliandikiwa na dispensary ya kule aende Wesu kufanywa x-ray. Kutoka kwa nyumba useaga aje Shongolonyi, watu wa Mgange kama wako hapa, kuna watu wanajua Shongolonyi. Kabla kusema Shongolonyi kwenda fika St Mary's, akakutana na watoto wa St Mary's wamefukuzwa. Mtoto wake akiwemo mmoja wao.
Na alikuwa na 1000 I think na 500. Anaenda nayo Wesu. Safari ya kwenda Wesu iliishia hapo. Manake alijiuliza, nitaenda Wesu ama niende shule? Alishuka St. Mary's pale akaingia shule. Akalipa 1500, ukabia ukitigi na mkwaba ndu mpaka nyumbani. Akarudi kwa nyumba, hajaenda hospitali. Inatendeka sana kwa jamii nyingi. Huna pesa hata ya dawa. Leo hii kama uko na mtoto day school, nataka kukupatia good news. Tumeketi na walimu vikao viwili na tukajadiliana. Kikao cha kwanza kilianza saa 4 kikaisha saa 11. Kikao cha pili kikaanza saa 8 kikaisha saa 11:30. Tukipanga mambo ya watoto na nyinyi. Na tukasema hivi, kwa kila mtoto ambaye anasoma day school, manake wengi tunapeleka watoto day school kwa sababu tunajua hali zetu. Wazazi wengi wanapenda kupeleka watoto boarding, hata wala boarding wanang'ang'ana, lakini wengi wanashindwa. Sasa unapeleka Mdundoni, unapeleka Shimbo na kwingine. Sasa kama uko na mtoto boarding leo, day school leo, na wengine wako hapa, Washimbo wako hapa, Mdundoni wako hapa, wapi wengine wako hapa, Ngangao wako hapa, na wa Mwakishimba wako hapa. Hawa watoto tumekubaliana na walimu kwamba mzazi atalipa ile pesa ambayo utalipa kwa term moja ni shilingi 1000. Shilingi 1000 kumaanisha kwa mwaka utalipa pesa ngapi? 3000. Hiyo ndio mahesabu tumefanya. Ile nyingine ya juu, mimi na ofisi yangu na CDF na partners tulio nao, Ndugu Mentorship, Kenya Kids na wengine, tutagharamia. Kwa sababu mlinipatia kazi ya kuwa kiongozi wenu na kilio chenu ni kilio changu. Sasa na ukilipa 1000 kwa mwezi, kwa term, ukigawanya term iko na siku 100, kumaanisha kwa siku ni shilingi 10. Per day ni 10 bob. Haya basi, mambo haya nimesema tumefanyia research kwa undani sana. Haya mambo si mageni Kenya, yanafanyika mahali. Yanafanyika wapi wenye wanajua? Kiharu constituency. Ndio manake huyu bingwa yuko hapa. Sasa kuna mtu amesema hapa, ukikaa na mwizi unarudi, ukikaa na mchawi unarudi, ukikaa na mwerevu unarudi. Leo Ndindi yuko hapa kushuhudia mambo haya kwamba kile kilichomea Kiharu hata hapa Wundanyi kinaweza mea. Sasa itapunguza gharama ya maisha, haitapunguza? Itaboresha hali ya maisha ama haitaboresha? Manake kweli kama ulikuwa unatumia 80% kusomesha shule na sasa hii imetoka 15,000, 16,000, 17,000, unalipa 1000. Maisha yamegeuka ama hayajageuka? Hiyo ndo habari njema leo nimeleta, na ndio kwa sababu wanafunzi wako hapa wa day school. Hawa wanafunzi wa day scholars wote kutoka tamu hii, na hatuanzi next time, tunaanza tamu hii. Asante. Tunaanza tamu hii. Kwa hivyo kumaanisha kama umelipia mtoto wako aliye hapa 1000, umemaliza fee ya hii tamu. Hiyo ingine napatia walimu pesa hiyo leo hapa. Kama umelipa 2000, umelipa mpaka ya next term. Kama umelipa 3000, umelipa ya mwaka mzima. Sasa swali ni je, mimi nimelipa 10,000, itakuwaje?
Mimi nilimaliza fee yote ya mwaka ama ya first term. Uone bunjiro wa change Jamaica bada. Hapo ndio swali. Maana najua tulikaa na walimu tukafanya hesabu, wengi wanasema 15 to 20% of parents pay fees on time na wanalipa yote. About 15 to 20%. So kuna wazazi hapo walimaliza fee ya hii term, wengine hata mwaka mzima. Kuna mama alienda akachukua pesa kwa merry-go-round, table banking, akalipa yote shule. Sasa nataka wachungaji ambao wako hapa, nataka kwa makanisa yenu kazi iendelee. Wachungaji ambao mko hapa, nataka in your own special way mwende mfanye special prayer kwa wale ambao wamekuwa wakilipa fee yote, wale ambao wamelipa zaidi ya 3,000, wazidi kubarikiwa. Manake hatutarudisha hata shilingi. Kila tutafanya, kwa sababu kwa nini hatukurudishii? Tukikurudishia baraka zako zitakuwa zimepungua. Na kwa kulipa kwako fee yote ndio sababu shule zinaendelea mpaka leo. Kumaanisha kuna mtoto wa mri wako, wa mfupe wako, yani mtoto wa jirani yako ambaye hajalipa hata shilingi. Wewe umelipa yote, sama mwalimu anaangalia anaona acha amweke tu shuleni sababu kidogo kuna mtu alilipa fee yote. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Lakini next year unaweza kulipa moja moja kama wengine. Tumekubaliana mpaka hapo eh? Lakini kuna masharti. Nasema masharti. Sharti la kwanza, na hili ni muhimu wazazi, hii pesa 1000 moja haitachukuliwa churuchuru. Haitachukuliwa 200 leo, kesho 300, kesho 150 bob, hata unataka ifike, hata umalize wakati wa mtihani. Tumekubaliana na walimu, siku ya kufungua shule uje na elfu ya watu moja. Siku ya kufungua, amnielewe vizuri. Kumaanisha kama ni usifike siku ya kufungua shule ndio unaenda kutafuta kibarua cha kulipa fee 1000. Mtoto akifunga shule hii tarehe next, wanafunga shule karibuni. Hiyo anapofungua tarehe 28 April, hiyo 1000 watu iko cash mkononi. Kama ni ya kutuma kwa pay bill tuma, na mtoto aende aonyeshe nimelipa 1000 yangu. Akikosa kwenda na hiyo 1000 siku ya kufungua shule, mtoto mimi sitalipa yangu. Wataniandikia barua aseme huyu mtoto, huyu mzazi na mtoto wake wamekataa masharti. Kweli utashindwa na 1000 ya siku ya kufungua? Hata ukishindwa wewe sasa unahitaji hata huyo mtu kama huyo akija kanisa mnamfukuza. Zamani ilikuwa unamuexcommunicate. Manake mimi nikikua vibarua ve duka msangaka na bonyere. Hata mtoto mwenyewe akifanya kibarua akifunga shule, akifanya siku mbili tatu ako na 1000. Sharti la pili. Kuna watu wako na madeni hapa. Madeni ya si hii term, sasa hii term tumemaliza mambo yake. Unless kama hukulipa kitu. Kama hukulipa kitu tafuta 1000 watu upeleke shule. Day school. Kuna wale wako na madeni ya last year. Ya last year, unajua kuna mtu mmoja ambaye alilipia watu deni. Yaani mtu mmoja ambaye alilipia watu deni ni Yesu peke yake. Hakuna mtu ulipia mtu deni. Kabonya deni yako ni yako. Ama anasema uongo wachungaji. Hata kuna nyimbo inasema nimelipiwa deni. Mimi sitalipa madeni ya last year. Sasa wewe mzazi ambaye unadaiwa mdundonyi 10,000 ya last year ama 2,000, tumekubaliana na walimu from next week enda shule. Wende uketi na walimu kubaliane hiyo deni utalipa vipi. Manake tusitoke hapa mseme Mwashako ametusamea madeni yote. Mimi nimepunguza gharama ya maisha kutoka hii term kwenda shule, wakubaliane, walimu wanasema ni hivyo. Kwamba wende tumekubaliana ndevi kusua bana. Hatutafukuza watoto. Ukikosa kwenda mzazi kuongea na mwalimu mkuu juu ya hiyo deni, hatutafukuza mtoto. Ni jina italetwa kwa ofisi yangu, mimi nitafute chief, nitafute Land Cruiser kule chini, tuje tukuite polepole uingie kwa gari, twende tufanye kesi kwa DC.
Kama hujaenda, si kama hujalipa, kama hujaenda kujadiliana utalipa vipi? So madeni yalipwe. Sitaki kwenda haraka sasa kwa sababu ya time. Hiyo ndio the main point. Lakini pia lingine ambalo ni la muhimu, kwa nini tunafanya huu mradi, kando na kupunguza gharama, tunataka matokeo ya watoto yaende juu. Huyu mtoto akikaa darasani Januari mpaka Disemba bila kufukuzwa, fee imelipwa yote, siku ya kwanza ya kufungua shule ako shule. Maanake wengi hawaendi siku ya kwanza kwa sababu ya fees. Lakini hauna sababu ya kumchelewesha nyumbani. Watapita hawatapita. So we are sure performance of our day schools itaenda juu. Wataongezeka day school ama hawataongezeka? Lengo lingine la huu mradi, tunaona day school zetu zinakufa. Mdundonyi iko na watoto wangapi? 40 ngapi? 30? 35. 88. Unajaribu sana Mwakishimba. Niko na shule watoto wanaisha. Kajungunyi how many? 45. Na si ati watoto hakuna. Watoto wanapelekwa shule zingine. But the moment this performance of our school ikienda juu, wala watoto watarudishwa hizi shule zetu. Population ikiongezeka kwa shule zetu, uchumi wa hiyo sehemu ambayo shule iko unaenda juu. Sasa hiyo ndo malengo mengine, kwamba population ya shule zetu iongezeke. Alafu wale ambao wanapeleka watoto boarding, nataka kuwapatia good news ya next term. Ukiona mzigo umekuwa mzito, rudisha day school. Uingie kwa 1000 moja. Kwanzia tu next term tukubaliana na walimu wako tayari kuwachukua watoto wa Kenyatta, wa Kitava, watoto wa sijui shule zingine inaitwa Voi Girls, watoto wa Olops, watoto wa Matuga, watoto wa shule zote za Kenya. Kama mzigo umekulemea, rudisha day school. Lakini ukiona unaweza, wacha mtoto aendelee hapo hapo. Sasa ni uamuzi ni wako. Sekonda ba zero akosa kwa irangi ama kosa kwa modo wa kala na kala. Sasa hapa unachagua. Sasa kwenda kujikabe mwandu na mwana wako na ndugu ama na dada. Mkubaliane mtaendelea kulipa 60,000 ama mrudi hapa kwa 1,000. Like kama unaweza, acha mtoto abaki pale. Lakini pia tumefanya research hata na hao walimu. Kuna shule hapa ziko na mixed, ziko na day na boarding. Kitumbi, Mugalu, Kituri hapa. Tuko na shule ziko na day and boarding, Mgambonyi and the rest. Kivinda na Shimbo. Tumeangalia performance. Mtoto kupita si kukaa boarding. Ni bidii ya mtoto mwenyewe. Usidanganyike utoe mtoto hapo mpeleke Mwakibibi, not Mwakibibi, Mwakitaba, Mbololo Kois ama Mwasere, hata atatoka na grade ya kwenda university. Hata hapa Shimbo anaweza pata grade ya kwenda university. Sasa ile kasumba kwamba tumefanya research, ni vile time hakuna nyingi, but we've confirmed Kitumbi, Mgalu, watoto wengi ambao wanafanya vyema ni watoto wa day school. Na lakini hata mimi niko mfano tu mzuri, pia mimi nilisoma day school. Nikiwa Dr. Agri zamani it was a day school. Nilisoma, nilikuwa natoka Mbale kwetu nikienda Dr. Agri every day asubuhi na jioni. Tena nikakunya kunya nikafanikiwa. Sasa kupita si shule. Na wajua anajua story yangu. Out of watoto 9 wa mama na baba, wote walienda boarding except mimi. Na mimi peke yake ndo nilienda university. So it doesn't mean kwamba kama mwana kaenda boarding you aida. Kwanza usho wapi ngwatoe ndeko dove ida. Nafuka day usevingo jingi. Kwa hiyo ukiamua mwenyewe kubakisha boarding sawa. Semi boarding ni mbaya, lakini ukiamua kwamba unataka gharama ya maisha ipungue kwa familia yako, lete day school. Lakini la mwisho, kwa nini tunafanya huu mradi? Tumeangalia sana walimu wetu. Hapa kuna mwalimu nikutumie kama mfano ama utakasirika? Utakasirika? Ah, asante. Amenipatia ruhusa. Principal wa Kajungunyi. Kajungunyi iko Shigaro kule chini. Kama unaenda Msau kuna shule moja nzuri sana iko kama Mwakishimba. Huyu mwalimu tulifanya mkutano last week, ile wiki nyingine Friday, mkutano wa pili. Akija kwa mkutano alikuwa ametoka polisi, alala polisi siku 3. Huyu mwalimu, huyu amesimama pale. Hebu waambie mwalimu lala polisi kwa nini? Unajua?
Sorry, mheshimiwa.
Kwa dakika moja tu mwalimu, tukimaliza.
Okay, kwa mgeni mheshimiwa, kwa mbunge wetu, principals, wazazi, wanafunzi, hamjambo. Kwanza ningependa kuelezea jina langu, naitwa Ochieng Thaddeus na mimi ni principal wa Kajungunyi. Mmeelewa ya kwamba Kajungunyi saizi tuko na wanafunzi 45 na hawa wanafunzi wanaletwa na wazazi bila chochote, na supplier akawa analeta chakula, wanaendelea kula, wakirudi nyumbani wameshiba. Kwa hivyo hakukuwa na hela ya kulipa huyu supplier, ikawa tunavutana naye, akaamua basi anishtaki katika polisi, na alinishtaki ya kwamba ni mimi, sio shule, ni mimi ndio nilienda nikachukua bidhaa zake kwa njia ya udanganyifu. Na nafikiri hata leo mheshimiwa, niliambiwa kwamba ameenda katika police station na akaenda sasa kwa OCPD kusema ya kwamba anahitaji pesa zake leo leo. Nafikiria ni hayo tu peke yake.
Haya. Hawa walimu wameanza kuwekwa ndani kwa sababu ako na watoto wa 45. Akiwafukuza wakienda nyumbani wanakaa wiki moja, wakirudi wanarudi na 200 ama 5, wakija na nyingi ni 500. Sasa wakifika utawafukuza tena. Ogola gola mwana wa mtu wa bantu anarudi anaita supplier anamwambia niletee tu basi hata kama ni gunia nusu ya. Hawa walimu wakiwaambia story zao vile wanawekwa, hata wengi wengi by the wale ni wembamba wameshindwa kunona kwa sababu ya stress ya suppliers. Wale wamenona ni stress bado juu ni pressure imeingia kwa mwili. Sasa nakuna mwenye ako afadhali hapa. Wewe ukimwona mwembamba jua ni stress. Akinona pia ni because kwa kweli hamlipi pesa na si ati hamtaki kulipa, gharama iko. Sasa hawa walimu tumeleta huu mradi. Hawa walimu sasa warudi ile shape Mungu aliwapatia. Kama alikuwa wewe mnono na sasa mwembamba alete mwili. Hata kwa walimu wanaofundisha watoto wetu inapungua. Alafu ikipungua stress kwa walimu, hawa watoto wanafundishwa vizuri zaidi. Alafu hawa walimu waliniambia kitu kingine inaleta stress zaidi, kuna watoto wanafanya vyema sana na ndio wanafukuzwa zaidi, ndio halipi fee. Sasa akiingia darasa anakuta mtoto wake the best in maths hayuko class. Kesho anaingia anapata the best in English hayuko class. Mwalimu anapata stress because they are more of parents kwa watoto than hata wazazi wengine kama sisi. So what we are saying, walimu tunawatolea stress. Fee italipwa on time, mimi nitatoa yangu on time, ili pesa ukipata unalipa yaani kwanza sasa hata supplier lazima mkwe wajeuri kidogo kwao. Maana si mko na pesa. Supplier unamwambia wewe kwanza bei yako iko juu, shukisha. Maana uko na pesa. Unajua na pesa unakuwa na nguvu. So tutapunguza hiyo stress ya walimu wetu. Lakini nimalize, tuko na watoto wetu wakimaliza form 4 wanatakana waende mbele. So bado tuko na katika Simakiba hii Nawiri, tuna mpango wa kuona ni vipi kila mtoto. Sasa tunachukua accountability ya kila mtoto. Mtoto ambaye tunamlipia hii fee akimaliza form 4, tubidi kabla wamaliza mtihani tutakuwa tumeandikishana na wao. Lazima aende college. Hakuna mchezo. Hii story ya kubaki hapa mtaani na college ziko rahisi hapa Mwandau kuna college pale VTC, kuna college Bumingu Technical, tunalipia watoto pale, tunawalipia na bado hawataki kwenda shule. Sasa form 4 ambao wako hapa, hataachana na tukimaliza form 4 tunafuatana mpaka huko mbele. Lakini tumeongeza mambo mawili matatu. Hawa watoto wa day school, kuna shirika linaitwa Undugu Mentorship. Tumekubaliana na hilo shirika, limekuwa likitembelea shule. Hata nafikiri mentors walikuwa Shimbo recently. Tumekubaliana mwisho wa mwezi April, wakati shule zinafunguliwa na walimu wako hapa wakesha, ni kwamba tutakuwa na camp pale Taita Taveta University. Tutapeleka hawa watoto, tutakubaliana ni wangapi, but the top 10 mimi nitawalipia waende camp kule university. Hawa watoto wako hapa. Ili tuzidi kuwanoa makali yao, kuwafundisha holistic life na maisha vile atakana wakue, ili hawa watoto wafanye vizuri. Na kando na kuwafanyia mentorship, hawa walimu sasa, hawa walimu wa secondary schools na day schools wamekuwa wakipata changamoto moja ngumu sana. Nilifanya prize giving pale Wundanyi recently. Wale walimu walipata zawadi zote ni walimu wa Dr. Agri, St. Mary's, Mwangeka na Canon Kituri.
Mwalimu wa Mgambonyi na Mwakishimba atapata zawadi lini? Maanake tukiangalia performance ya mwalimu, Dr. Agri atakuwa juu na St. Mary's na hizo zingine. Sasa tutakuwa tukifanya, tumekubaliana na walimu wetu, tutakuwa tufanya biannual seminars kwa walimu wetu wa day schools. We need to motivate them. Na ile award wanatoa ya boresha matokeo sasa tutaigawanya mara mbili. Part of it itaenda kwa kumotivate zile shule zinafanya vyema za day school. Sasa niwaombe kwa heshima sana, shule zangu 4 hamta participate kwa boresha matokeo awards. Nataka ku withdraw hiyo award kwenu. Dr. Agri, Mwangeka, St. Mary's na Canon Kituri. Although iko na day kidogo. Nyinyi nawatoa kwa boresha matokeo award officially kupitia Simba Nawiri. Wacha hii award ipiganiwe na shule za day school peke yake. Na tukifanya prize giving, tunafanya prize giving mara mbili. Prize giving ya boarding schools na prize giving ya day schools. Lakini tumekubaliana pia na ili na walimu wakuu, hakuna cha kulazimisha mtoto kwenda boarding hata kama ni form 4. Hiyo ni tumezungumza, tumekubaliana. Hiyo mambo ya kusema kwamba lazima form, unajua walikuwa wanafanya hivyo ili pesa iongezeke kidogo alipe suppliers. Sasa tumemaliza hiyo shida. Walimu wao tumekubaliana hakuna cha lazimisha mwanao ingie boarding kwa lazima. Na nashukuru Mgalu walifungua, walikuwa wanalazimisha sasa hiyo wafanye. Najua Kibinda pia wameacha kufanya hivyo. Na najua shule gani nyingine imeacha, onyeshe mkono. Shimbo inalazimisha. Wamekubali pia kuacha kulazimisha. Ingine gani inalazimisha? Kitumbi. Kitumbi haya. Ingine gani? Kituri. Haya, Kituri imesemekana inalazimisha. Tafadhali tuache mambo ya kulazimisha. Manake watoto wengine nyumba ya kwao na shule, yani nyumba ya kwao ni karibu na shule kuliko kwenda chooni, choo ya shule. Na anaambiwa lazima ingie boarding. Sio kama mnanielewa? Ama lab iko mbali, lab ya science kuliko kwao nyumbani. Alafu mnamlazimisha aingie boarding. It doesn't add up. So hiyo tumekubaliana. Nataka kuachia hapo kwa sababu mambo ya kuongea ni mengi, lakini nataka niache nafasi ya mgeni wa heshima. Nafikiri mmenipata vizuri. Na huu mpango tutaendelea kuzungumza. Mwezi wa 8 tumekubaliana tutakuwa na mkutano tena na walimu kufanya review. Hii review ni kuangalia, je, wazazi wanalipa siku ya kwanza ya kufungua shule? Je, hii mpango unaendelea vipi? So in August we'll have a meeting with these teachers to do a review of this program. But what I'm saying, naona wazazi mtaunga mkono. Ama wazazi ngapi wanaunga mkono huu mradi? Nione. Wangapi tena? Nyosha mkono juu tuone vizuri. Wanafunzi wangapi wanaunga mkono huu mradi? Kwa hivyo tuko tayari huu mradi ukue launched. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kuna mambo matatu kando na elimu ambayo nitayataja kwa haraka. Naomba uendelee kunisaidia kule bungeni. Ukiwa kama chairman wangu wa budget, kabla wale jamaa zetu wa kufanyie njama, tulikuwa tumepanga sana kuhusu hii barabara yetu. Ile nimekuwa nikilia sana hapa Wundanyi, niko na kilomita 2 peke yake ya lami. You know that story. Na juzi rais alikuja pale Voi akatangaza kwamba contractor anarudi. Lakini bado nasikia bado kuna mambo naendelea kufuatilia. Nimeongea na waziri juzi Chirchir, nimeongea na mkubwa wa barabara, bado kuna mambo ambayo hayako clear. Kwa niaba ya watu wangu naomba unisaidie tukirudi Nairobi next week. Narudi bunge tarehe 1. Maana sasa tuko recess. Tukirudi bunge unisaidie sana kufuatilia masuala hayo ili huyu contractor arudi mara moja, na akirudi asiache kufanya kazi. Aeke hii lami ili watu wa hapa wana mboga, wanalima, wana nini, makadamia, maziwa, lakini hayafiki sokoni kwa sababu hakuna barabara. Lingine Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye nataka nikuombe, la hardship allowance nilikwambia unisaidie. Lingine ni ile Youth and Culture Center ninajenga pale Wundanyi. Umenisaidia sana, last time ulikuja ukaitembelea. Katika budget tulikuwa tumeweka kiwango fulani 50 million ya kuendeleza ule mradi. Lakini mpaka leo serikali haijatoa hiyo pesa. Na kuomba tu kwa niaba ya vijana wote wa Wundanyi constituency, nilikuwa nimenihakikishia kwamba tungerudi bunge hii tulikuwa tunarudi juzi, hiyo pesa ingekuwa imetoka. Ingebaki bado kuwa chairman wa budget. Lakini najua bado uko na nguvu, ndio maana wale mabwana baada ya kukutoa chairman walishindwa kukutoa kwa kamati. Unajua bado kwa kamati, bado tuko kamati moja ya budget. Sasa walimtoa tu chairman, wakashindwa kumkirisa kumtoa kwa kamati. Sasa utanisaidia sana pia nipate ile pesa ili nifanikiwe tumalize ile mradi wa vijana pale.
na tuweze kuweka vijana wetu katika hali nzuri. Mwisho pia niombe tu sana, manake umekuwa mwepesi sana wa kunisaidia mambo mengi, na ni kweli hapa Wundanyi tumejifanya maneno maendeleo mengi, pesa ya maji, tumetengeza maji, tumetengeza barabara zetu hata kama si lami, tumejaribu, kwa sababu wewe umekuwa ukinisaidia sana kufanya mambo haya. Mambo ya stima, la mwisho ni stima. Kulikuwa na pesa wewe mwenyewe uliweka. Huyu Ndindi Nyoro huyu akiwa mwenyekiti wa budget last year, wakati kufanya budget akaweka milioni 50 kwa Wundanyi constituency hapa ili tupate stima. Lakini akakukwamia hapo, akarudi tukakubaliana na yeye. Kwanza basi I must thank you, hata siwezi kukushukuru enough. Akaniambia badala ya tufanye tu hiyo, kwa nini hii kamati yangu isiende Wundanyi ka collect inaitwa nini, tukafanya public participation. Wala nakumbuka tulikuwa sisi tukafanya public participation ya masuala ya budget ya last year ambayo ndio budget inaendelea sasa. Na akaniambia wakifika pale make sure kila constituency ya Taita Taveta tukafanya nini nayo pia ipate stima. Tukakubaliana na yeye kwa kweli kila constituency tukawekea 50 million za hapa Taita Taveta. Lakini vijana wetu wa Gen Z walipotupumbusha pale bunge, ambapo walifanya kitu mzuri na nishaiwaambia, I don't have to repeat. Manake mimi ni wale mmoja wale wabunge ambao walikataa ule mswada wa finance bill. Manake mambo haya nitayakataa, yale ya kueleweka nitayakubali. Tulikubaliana hivyo. Ama nataka nikifika pale niwauze. Si mlifurahia nilivote no? I know mlifurahi sana. Sasa walipoleta supplementary budget baadaye ile 50 million zikatolewa. Ndio maana masuala yetu ya stima kidogo yameenda polepole. Tuko na miradi hapa zinaendelea za stima. Hapa Beruga najua kuna mradi unaendelea hapa Msidunyi kurudi mpaka kule Samambere na kwingine na kwingine. Naombe tu mheshimiwa, tukiangazia budget ya mwaka ujao, nitang'ang'ana sana nipate pesa ya kutosha ili tuendelee kuongezea watu wetu stima. Hapa bado tuko chini. Ndio katika kaunti yetu ya Taita Taveta Wundanyi tuko juu sana, lakini bado hatujafikia nyumba nyingi. Utanisaidia sana nifanikiwe mambo ya stima. Sasa mimi niache hapo. Watu wangu asanteni. Mheshimiwa huyu nataka kumpa hichi kipaza sauti kwa sababu nilisema nikianza, kiongozi ni kiongozi. Na huyu kiongozi ameamua kuja hapa Wundanyi mara ya pili na mara nyingine na nyingine. Si mimi mnaniruhusu pia akiniita kwake Kiharu niyo nikienda tu. Ama akiniita kwake nisiende. Manake mgeni wako akijua kwako na wewe ujue kwa huyu rafiki yangu huyu. Mimi najua serikali vile inaenda. Na nikimaliza, this is very important. Mimi nataka kusimama hapa kusema jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Jana tumeona makatibu wamechaguliwa, PSS. Na katika ile list iliyochaguliwa, wale wote waliochaguliwa na watu wa Raila Amolo Odinga, yule ambaye tunamuita baba. Lakini baba ameni let down mambo matatu. La kwanza, wakati alifanya consultation kwamba aende kwa Raila kwa kushikana na William Ruto ama asishikane na yeye, yeye hakuja Taita Taveta. Na watu hapa ODM wanasema hapa ni ngome ya ODM. Nataka kuwatangazia watu wa ODM leo. Baba kama angekuwa anajali Taita Taveta angekuja kutuchukulia maoni yetu kabla aende kukutana na William Ruto. Alitubwaga hapa. Jana makatibu wakachaguliwa. Mmeona mtu yote amechaguliwa Taita Taveta? Amechagua Kwale na kwingine na kwingine, hapa hajaweka mtu. Na bado tunasema tunataka kuwa kwa ODM. La tatu, sisi kama kuna mtu alipigia debe baba hapa Wundanyi na Taita Taveta, hakuna aliyenizidi. Juzi wakati wa kampeni mimi nilizunguka hapa, kila mtu hapa akapigia baba, manake tulikubaliana tupigie baba. Alafu leo baba anatuacha mataani, anashikana na Rais William Ruto. So mimi niseme kwamba baba ametubwa. Kwa hivyo tuangalie mawingu vile anakuja. Tuangalie mawingu vile anaku 2027 si mbali. Wakicheza vyashunukanya na mdo wake. Manake watu wangu hawa, sisi tuko na kura bwana. So kule juu tunaangalia mawingu vile anaenda. Sasa vile mawingu yanaenda, mkiona tumejipanga mahali, jua tumejua mawingu yanaenda vipi. Sawa eh? Alafu la mwisho ni hapa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Kila mtu afanye kazi yake. Mimi niliwaambia sitafanya siasa huu mwaka.
Huu mwaka nitapiga kazi. Huu mwaka nitafanya kazi ya kueleweka. Sasa kama kuna mtu ana wasiwasi na Mwashako atasimama kiti gani 2027, bado wakati haujafika. Mimi sasa ni mbunge na mbunge kikweli kweli. Kwa hivyo wangoje wakati wa siasa itafika. Lakini mwaka huu nataka kuhakikishia watu wangu, this year I am putting my best foot forward. Nitafanya kazi. Na vile niliwaambia macho hayajaona, meso ndegibonie, madu ndegisikire, akili ndeiririkanye, akasha mlungu amenda bonye chikimu cha Mwashako cha kabi. Ndio manake leo tunasomesha watoto wa day school na shilingi 1000, kwa sababu Mungu anafanya mambo. Na yule Mungu anayeniwezesha, anayewezesha ndugu yangu Ndindi Nyoro, huyo Mungu atatupanga vizuri 2027, na kule Mungu anataka tukue, tena tutakuwa. Mungu wa mbinguni awabariki, asanteni sana. Hebu tusimame, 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 tumkaribishe, tumkaribishe ndugu yetu mbunge wa Kiharu.
Baba